Mwanamume mmoja alikuwa na wanawake watatu ambao wote walikuwa wakimpenda na yeye akiwapenda. Kila mmoja wao alikuwa na uzuri wake na mvuto wake. Hivyo jamaa alishindwa kuamua ni yupi amuoe. Lakini siku moja maisha yalimfanyia maamuzi. Alipata ajali mbaya sana. Alipozinduka alijikuta hospitalini na pia alipata taarifa mbaya kuwa hawezi kuona tena. Maisha yake yote yatakuwa kipofu. Mwanamke wake mmoja kati ya wale watatu alipopata taarifa hiyo, alimsogelea na kumwambia, siwezi kuwa na wewe tena, siwezi kumhudumia mtu kipofu, maana utakuwa mzigo katika maisha yangu. Akaondoka baada ya kusema hivyo. Mwanamke wa pili naye alipofika alimwangalia kwa dharau na kusema, huna tena mvuto na siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mimi bado msichana mdogo, kuna mengi ambayo sijayafanya. Naye pia akaondoka. Lakini mwanamke wa tatu alipofika tu alipiga magoti mbele yake. Alishika mikono yake na huku machozi yakimtiririka, akamwambia, nakupenda sana. Wewe bado ni mwanaume bora kwangu kuliko wanaume wote duniani. Nitakuwa mwanamke mwenye furaha sana kama utaamua kunioa. Jamaa kwa moyo wa upendo na tabasamu kubwa mdomoni aliamua kumvisha pete ya uchumba pale pale hospitalini na kumwomba kama yuko tayari wafunge ndoa. Siku hiyo wakati wanafunga ndoa mbele ya madhabahu na watu wote wakishuhudia, kitu cha ajabu kilitokea. Jamaa alimwangalia mwanamke yule moja kwa moja machoni na kusema, baada ya kupata ajali kuna kitu niliamua kukifanya, wala hata sikupata upofu, ila nilijifanya kipofu. Nilitaka kujua ni mwanamke yupi atakayekubali kuwa na mimi katika shida na raha, wakati wa afya njema na maradhi. Jamaa aliposema hivyo, wanawake wale wengine wawili waliduaa, hawakuamini walichokisikia na kukiona, kwani jamaa hakuwa kipofu kweli, alikuwa akiona vizuri. Na hivyo akaendelea kwa kusema, mapenzi ya kweli hayabadiliki kamwe changamoto zinapotokea, badala yake yanaongezeka na kuzidi kushamiri. Mapenzi ya kweli yanaamini kila kitu na kuvumilia kila kitu. Mapenzi ya kweli hayaamini kile kinachoonekana kwa macho, bali mapenzi ya kweli yanatoka ndani ya moyo na hisia zilizopo ndani ya moyo, kwa sababu uzuri unatoweka na mwili unazeeka, na siku za magumu na shida siku zote haziepukiki. Lakini mapenzi ya kweli hayabadiliki, yataendelea kuwepo daima na daima. Hayo ndiyo mapenzi hata mimi ninayoyatafuta. Kama unaniamini, weka mawazo yako kwenye comment. Mimi ni Director Mo.